Katika historia ya maisha ya binadamu, kuna baadhi ya mambo ambayo binadamu wamewahi kuyafanya, binadamu wengine wakabaki wanajiuliza kwamba hakika binadamu huyu kaumbiwa kuwa na kipaji cha kipekee sana. Sasa siku ya leo nakuletea baadhi ya maajabu ambayo binadamu anaweza kuyafanya na binadamu wengine asiweze kuyafanya. Maajabu haya inawezekana yalikupa maswali mengi sana na ukajiuliza ni jinsi gani mtu huyu ana uwezo wa kufanya kitu hichi. Basi leo nakuletea baadhi ya mambo muhimu sana ambayo binadamu wengine wanaweza kuyafanya na wanaweza kuonekana wao ndio wajuaji, wao ndio kila kitu katika utendaji. Leo utayajua mambo matano ya kushangaza ambayo kwa mujibu wa takwimu ni 3% tu ya binadamu wote duniani wanaweza kuyafanya, lakini inawezekana ukajifunza na wewe ukayafanya. Leo ungana nami, nitakufundisha jinsi ya kuyafanya mambo hayo ambayo pia wewe utabaki mdomo wazi na utajicheka sana, utasema hakika kumbe mambo ni rahisi sana. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Sasa jambo la kwanza ni kugusa pua kwa kutumia ulimi wako. Mimi na imani umeshawahi kujaribu mara nyingi sana, lakini haukuwahi kufanikiwa kugusa pua kwa kutumia ulimi wako. Basi siku ya leo wacha nikufundishe na wewe ujifunze, ili kesho na kesho kutwa uwasumbue rafiki zako. Na imani hata ukijaribu sasa hivi hautaweza. Jaribu. Na imani umejaribu lakini umeshindwa kutumia ulimi wako kugusa pua. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kutoa huo ulimi wako na kuuelekezea juu ya pua. Alafu chukua vidole vya mkono wako usaidie ulimi wako kupandisha hadi uguse katika maeneo ya pua. Jaribu hivyo kila siku katika wiki, na hakika unapomaliza wiki utakuwa una uwezo wa kunyanyua ulimi wako na kugusisha pua bila kusaidiwa na mkono. Kitu kingine ni kunyanyua nyusi moja. Watu wengi wamekuwa wanatamani sana kuweza kunyanyua nyusi moja. Ni rahisi sana kunyanyua nyusi mbili kwa wakati mmoja, lakini asilimia kubwa ya binadamu wanaweza kufanya hivyo. Watu wachache sana ambao wana uwezo wa kunyanyua nyusi moja ama kunyanyua kope moja tu bila kuyumbisha kope nyingine ama nyusi nyingine. Sasa hata sasa hivi ukijaribu kunyanyua nyusi moja, na imani utashindwa. Ngoja nikufundishe leo uwe mjanja bro. Ngoja nikufundishe leo my sister, uweze kufanikisha hili na uwe ni mmoja kati ya wajanja ambao wana uwezo wa kunyanyua nyusi moja na nyingine ikiwa chini. Sasa cha kuzingatia ili uweze kufanikisha kunyanyua nyusi moja, hakikisha unashika nyusi ya jicho lako moja kuelekea juu na nyingine kuelekea chini. Sasa hatua inayofuata, uwe kama unapandisha nyusi moja na nyingine unashusha kwa msaada wa kidole, lakini ni vizuri zaidi ukiwa katika kioo. Sasa ukiwa katika kioo unajitizama, itaweza kukusaidia kujua ni msuli gani ambao unatakiwa kunyanyuka na msuli gani unatakiwa kushuka chini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, utakuwa una uwezo wa kustopisha nyusi moja na nyingine ukaweza kunyanyua kiurahisi sana. Kitu kingine ni kulamba kiwiko cha mkono. Kwa baadhi ya binadamu walio wengi wanaweza kufanya hivi, lakini wapo wale ambao kufanya jambo hili inawapa shida sana, huku wakiona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kabisa katika maisha yao. Sasa siku ya leo jaribu. Fanya mazoezi ya kujaribu kulamba kiwiko chako cha mkono kila upande, huku ukijaribu kama picha ambavyo inaweza kuonekana. Jaribu hivyo mara nyingi uwezavyo, na imani siku moja utakuja kufanikiwa. Kitu kingine ni kutingisha masikio. Sasa hichi kitu ni kitu ambacho watu wengi kinawafurahisha sana pale mtu anapokuwa na uwezo wa kutikisa masikio. Bro, my sister, umeshawahi kujaribu kutikisa masikio ukafanikiwa? Inawezekana ukifanikiwa katika kioo utajicheka sana. Sasa kama sasa hivi una kioo, chukua kioo, alafu hichi ninachokuelekeza uwe unakifanya huku unajitizama. Jambo hili limeweza kugundulika asilimia ndogo sana ya binadamu ambao wanaweza kulifanya, lakini ni jambo rahisi sana kwa kila mwanadamu anaweza kalifanya endapo atajaribu na kujua misuli inayohusika ili kuweza kutikisa masikio kiuzuri zaidi. Sasa siku ya leo wacha nikufundishe ujue kiurahisi sana na ujue kwamba hata wewe una uwezo wa kutikisa masikio. Sasa inatakiwa uisikilize misuli yako ambayo inahusika na masikio kama nilivyoweza kukufundisha kuhusiana na nyusi, alafu ukatabasamu sana ukajiona kwamba wewe ni mnoma baada ya kufanikisha. Sasa hatua ya kwanza, tabasamu kama picha ambavyo inaonekana, na utaona masikio kama yanasogea ama masikio kama yanacheza hivi. Ukiona hivyo, jua kwamba ni moja kati ya hatua ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kutikisa masikio. Au unaweza kuchezesha meno ya chini na ya juu Kupeleka upande wa kushoto na upande wa kulia, unakuwa kama unasiganisha hivi, utahisi masikio yanacheza. So kuanzia hapo, kaa kwenye kioo, jaribu kufanya hivyo, utajicheka sana, utajiona kwamba wewe pia una uwezo wa kuchezesha masikio na watu wengine wakafurahia sana. Ni kitu rahisi sana, ni kitu ambacho kila binadamu ana uwezo wa kukifanya. Na nambari 1 ni kupasua yai. Kauli hii itakushangaza sana, lakini sio kama ambavyo unafikiri, kwa sababu kuvunja yai kwa wimbo ni jambo ambalo asilimia kubwa sana ya watu hawawezi kufanya hivyo, hata kama wakifanya mazoezi zaidi ya miaka 10. Sasa jaribu. Jaribu kushika yai kama picha ambavyo inaweza kuonekana, na hakikisha vidole vingine vipo chini, huku ukiwa unasogeza vidole viwili taratibu, na mwishowe yai litavunjika kwa wima. Nadhani umefurahi sana baadhi ya triki ambazo inawezekana ulikuwa unatamani kuzifahamu, lakini siku ya leo Bongo Star Media ukiwa na mimi rafiki yako Jimmygodfrey tumeweza kukaa sambamba na umeweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu, lakini siku ya leo imekuwa ni burudani sana kwako na umeweza kuyafahamu, na imani umeenjoy sana kuwa nami. Hii ni Bongo Star Media. Nashukuru kwa muda wako, mimi nakupenda sana na imani umejaribu kile ambacho tulikuwa sambamba wote siku ya leo na umeweza. Kama hujaweza basi inawezekana ni bahati mbaya, ila ukijaribu zaidi utakuja kuweza. Niachie maoni yako hapo chini katika comment, niambie ni kitu gani ambacho umeweza kukifanikisha kukiweza. Hii ni Bongo Star Media.